Karibu katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunajiuliza swali, injili ni nini? Baada ya hapo tukaangalia kwenye Mathayo, kwenye Marko 16 kile ambacho Yesu aliwaagiza, alafu tukaenda kwenye Mathayo, alafu tukaenda Yohana, kisha tukamalizia na Luka 24 ambao tulimwangalia Kleopa na mwenzake walipokuwa wanashangaa yale ambayo yamempata Yesu kwamba alikufa na akafufuka, na walikuwa wanashangaa haya yamekuwaje. Yesu akaanza kuwakemea kwenye mstari wa 25 wa Luka 24, akamwambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa hiyo Yesu anawaambia kile kilichotokea, ya kwamba ilipaswa itokee, kwa maana ilitabiriwa mahali. Kwenye mstari wa 27 anaonyesha ilitabiriwa wapi. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu anaanza kuchambua maandiko kueleza habari zinazomhusu yeye mwenyewe katika kufa na kufufuka kwake. Okay, kwa hiyo aliwaeleza mambo gani? Huwezi kuona haraka mpaka uende kwenye sura, kwenye mstari inayofuata, hasa kwenye mstari wa 44 alipokutana na wanafunzi wake wengine wale 11. Kisha akawaambia, mstari wa 44, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo Yesu anasema kuna mambo ambayo yametimia kwenye kufufuka kwangu ambayo iliandikwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Kwa hiyo ni habari gani hiyo ambayo imetimia? Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ukiangalia neno akawafunulia akili zao pale, neno la Greek dianoigo, kufunulia akili, maana yake kuweka ufahamu kwa mara ya kwanza. Ni kama vile mtu ambaye hajawahi kuelewa kitu anasema aha, siku hiyo. Akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Maandiko yanazungumziwa hapa ni Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu ndio kitabu ambacho kilikuwa kinatumika wakati huo. Mstari wa 46, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Haina tofauti na ile, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa hii ni Injili. Lakini tunaangalia ambapo hatujaona Mathayo, Marko na Yohana wakigrasp namna hii, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Kwa lengo la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kama maandiko yanavyosema, ni kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi lifundishwe kuanzia pale walipokuwepo mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo unaona kuanzia tangu Yerusalemu, unaona inafanana kabisa na alichosema Mathayo ya kwamba mataifa yote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, na Marko anaita enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa lugha rahisi, kile ambacho amesema mkahubiri kwa kila kiumbe Marko, na Luka na Mathayo akasema mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hapa amesema habari ya toba na ondoleo la dhambi kwa jina lake. Jina lake sio herufi, tumeshaona ni yale yaliyompata au kazi aliyofanya, ambayo ndivyo ambapo Musa, manabii na Zaburi wameandika ya kwamba atapata mateso na siku ya tatu atafufuka. Kwa kufa kwake na kufufuka kwake ndiyo inayoleta toba na ondoleo la dhambi. Hiyo ndiyo Injili. Kwa Injili ni habari za Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu, ili watu wapokee toba na ondoleo la dhambi. Toba, neno la Greek metanoia, haina maana ya kulia, ina maana ya kugeuka au kubadilika baada ya kufundishwa habari fulani. Kwa lugha rahisi, ukisoma kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU, anasema ili kwamba watu wamgeukie Mungu ili awape msamaha wa dhambi zao. Kwa lugha rahisi, Yesu alikufa ili tupokee msamaha wa dhambi zetu. Hiyo ndo Injili. Hata alipozaliwa, malaika alisema kwenye Mathayo 1:21, mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa kinachozungumziwa hapa ni kile ambacho Yesu atakifanya kwenye kufa na kufufuka kwake, ambayo ni watu kupokea ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Neno ondoleo hapa ni neno aphesis, ambayo ni sawasawa na msamaha. Neno la Giriki aphesis, A P H E S I S, ambayo maana yake ni sawa na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Injili ni habari za Kristo ambaye alikufa na akafufuka. Siku ya tatu alipofufuka akatangaza habari za msamaha wa dhambi.
Kwa nini imekaa namna hiyo? Ni kwa sababu Yesu alipokuwa anakufa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwenye Wakorinto wa kwanza 5:21, Paulo anaandika, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa lugha rahisi, Yesu alikufa kama mwenye dhambi ijapokuwa hakutenda dhambi. Kwa hiyo adhabu, kwenye Paulo huyu anaandika kwenye Warumi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa lugha rahisi, wakati Yesu anakufa alikuwa anaenda nafasi yako. Alipofufuka alikuja kutangaza ushindi wako kwamba dhambi ambazo ulikuwa zinakutenga na Baba amedili nazo katika mauti yake. Na hiyo ni habari njema sana, kwa sababu sasa unakuwa na ujasiri mbele za Baba kuitwa mwenye haki. Maana yake unayestahili kuwa na mahusiano na Baba. Kwa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anazungumza kwenye Warumi 8, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa kufa kwa Yesu ilikuwa ni kudeal, ni kugongomea msalabani kile ambacho iliweka uadui kati yetu na Baba. Kwa sababu hiyo basi, kila anayeamini katika habari hiyo tunasema ameokoka, amesamehewa dhambi zake. Na ndugu yangu, ni vizuri kufikiri na kufikiri kwamba unaamini na kujitafakari kwamba habari hizi unaziamini kwa namna gani au kwa kiasi gani. Kwa nini uziamini? Kwa sababu Mungu ameweka platform rahisi ya kumsaidia mwanadamu ya kwamba aamini kile ambacho Yesu amekifanya peke yake. Kwenye Yohana 5:24, Yohana 5:24 kuna maneno 23 na 24, kuna maneno ambayo Yohana aliandika kwenye mstari wa 23, alisema ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba. Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Lile neno ambalo Yesu amelileta ni la kukutoa katika hukumu na kuingiza katika uzima, au kama alipoandika Paulo kwenye Warumi ya kwamba unahesabiwa haki, kwenye Wakorinto unahesabiwa haki, ambayo kwenye Warumi 4:25 anasema alitolewa, maana yake kwenye kufa, alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Hii haki ni ile ambayo unahesabiwa mbele ya Baba. Watu ambao walikuwa na hofu na Mungu sasa wanamuona Mungu kama baba yao. Na hiyo ndiyo injili aliyoileta Yesu Kristo, msamaha wa dhambi unaopatikana kwa kumwamini yeye tu, kuhesabiwa haki ambayo inapatikana kwa kumwamini yeye tu. Nje ya hapo hakuna mwanadamu anayeweza kumshawishi Mungu. Ndio maana wacha tumalize na Waefeso. Kwenye Paulo anasema kwenye Waefeso 5, Waefeso 2 mstari wa 5, Waefeso 2 mstari wa 5 anasema, Waefeso 2 mstari wa 8, sio 5. Paulo anaandika anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Neema maana yake ni kwa kipawa cha, kwa utoaji wa Mungu, neno charis, utoaji wa Mungu kwa njia ya imani ambayo wewe unaamini, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote akajisifu. Kwa lugha rahisi, asije akajisifu. Kwa lugha rahisi, hiki ni kitu ambacho ukipokea unamtukuza Mungu pekee. Utukufu unakuwa ni wa Baba, sio wa baba na mwanadamu. Kazi yetu ni kuamini alichokifanya, na hiyo ni habari njema. Umebarikiwa sana.